Nachoweza kusema ni kitu kimoja tu kwamba unapopata tuzo kama hii ni heshima kubwa sana, kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu na tunaizungumza, lakini kwa kuizungumza tu peke yake haitoshi, lakini vile tunaitumia kwenye kazi ya sanaa na inakuwa inaenda duniani kote, watu wanakuwa wanajua hii, kwa sababu unaanza mziki kwamba huu mziki ni wa nchi gani, wanapokuja kuijua nchi zinakuja fursa. Kuna mtu mwingine anaweza kama mwekezaji ikaja Tanzania kwa sababu tulijua Tanzania kupitia wimbo. Kwa hiyo hatufanyi tu kazi kwa ajili ya sisi wenyewe au kwa ajili tu ya wananchi, lakini tunafanya kazi kwa ajili ya taifa kiujumla na serikali pia. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kupata tuzo hii, kwa sababu mwenyewe nilikuwa natamani sana kutambulika na kuonekana kwa ile kazi ambayo naifanya, na imekuwa ni zawadi nzuri sana kwa sababu imekuja kipindi cha birthday yangu.
I say.
Yes, tarehe yangu ya kuzaliwa ni tarehe 22. Kwa hiyo imefika kwenye msimu wangu wa yes, mwezi wa 8.
Tarehe 22 mwezi wa 8.
Yes, yes.
Aha, kesho kutwa.
Kwa hiyo mi nashukuru sana kwa sababu inanitia moyo na inatupa nguvu ya kuendelea kusambaza Kiswahili duniani kote. Nimekuwa nikijitahidi sana kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti duniani, India, sijui Colombia, Marekani, huku nchi zingine za Afrika ambazo hawazungumzi Kiswahili.
Naam.
Kwa hiyo ukiona umetambulika na umepata tuzo kwa unachokifanya, ni kitu cha kufurahi na ni kitu cha kujivunia tu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hizi tuzo zishatolewa kwa wasanii wangapi mpaka sasa?
Ndio. Nadhani mwaka jana walimpatia Diamond Platnumz.
Walimpa mwaka juzi, ilikuwa ni 2019.
Mwaka juzi.
So kwa Tanzania wewe ni msanii wa pili kupewa tuzo hii.
Yes, hiyo ni historia, ni vizuri watu wakajua. Ya kwanza alipata Diamond Platnumz ambaye ni my brother, ni familia, ni kaka kabisa, lakini pia ni mtu ambaye amemtoa RAYVANNY. Lakini wa pili amekuwa ni kijana wake ambaye ndo RAYVANNY. Kwa hiyo hiyo ni historia nzuri na pia mimi mwenyewe inabaki kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo siwezi kuwa mzungumzaji sana zaidi, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunifikishia.
Karibu sana.
Nashukuru kwa niaba ya walionipatia tuzo pia.
Naam.
Kwa hiyo yes, tunaendelea kusukuma gurudumu la kusambaza Kiswahili duniani. Yes, kazi nyingi zinakuja ambazo ni za kimataifa. Yes, kutoka Albania, tuna kazi zingine zinakuja kutoka India. Kwa hiyo yes, tutaendelea kutangaza lugha ya Kiswahili.